Aise, we nani?
Mimi afisa polisi.
Afisa polisi. Unataka nini?
Samahani kwa usumbufu, niko na barua yako hapa kutoka mahakamani.
Kimewaka. Matonya, hiyo ndo barua ya wito wa mahakamani. Na kama hiyo barua imeletwa leo, maana yake ni kwamba tarehe za kwenda mahakamani zinakaribia. Sasa tunafanya nini mdogo wangu? Na kama unavyoona, mambo yameshaharibika.
Najua hii kesi ishaanza kuwa ngumu sana kwetu, lakini sasa ni kama tulivyokubaliana dada, akaunti yetu inasoma zaidi ya milioni 200. Tuzitumie hizo pesa kwa sababu ya kutoa rushwa, hongo, kutafuta watu ambao wanaweza kupambana na kina mjomba Nchumali ili mradi hii kesi ifutike. Haiwezekani sisi tuna zaidi ya milioni 200 kwenye akaunti halafu tushindwe kesi ndogo kama hii na makabwela marupunga kama wale.
By the way, mimi mwenyewe siko tayari kushindwa na mjomba Nchumali. Siko tayari kumpigia magoti yule fukunyweke, tumbo tumbo, mtumbule, mbumbumbu. Haiwezekani, hilo swala haliwezekani hata siku moja. Nitasimama imara, nitatumia mali na pesa zangu nilizokuwa nazo nihakikishe hii kesi nashinda.
Swadakta, roho ya kijasiri ni ushindi dada.
Unajua ameyayushwa. I say, hii barua naiacha hapa nje, naondoka.
Aisee afande, ungesubiri nije nikufungulie mlango uje upate chai kidogo.
Mimi sifagilii, barua utaikuta hapa nje bro.
Okay, sawa, we iache tu hapo chini tutaichukua. Dada, roho ya kijasiri ni ushindi. Na mimi ninavyoona unachangamka, unakuwa jasiri, ndo nauona ushindi wa hii kesi.
Ila mdogo wangu Matonya, mimi nikikumbuka swala la dokumenti tu nanyong'onyea. Dokumenti zimeondokaje katika mikono yangu? Yaani ule ndio ulikuwa ushindi wetu wa kesi. Ulikuwa ushindi kabisa ule. Tusingetumia pesa wala nguvu nyingi. Hii kesi tungeshinda na zile dokumenti. Lakini ndio hivyo tena, dokumenti zimeondoka jamani. Dokumenti! Ah!
Oho, hapo sasa ndo unapoharibu dada. Huu sio muda wa kunyong'onyea tena, ni muda wa kusimama imara. Tena tuanze na hilo hilo la dokumenti. Tunaweza kutafuta wahuni, makatili, manyabumbo au majambarika, wakamtafuta Shemtoi popote alipo, halafu akamteka. Kama la si kumteka, wakimkuta na mahali ambako wanaweza kuzipata hizo dokumenti wazichukue.
Ni wazo zuri, tena wazo zuri kabisa. Sasa hawa wahuni tunawapata wapi?
Yaani we dada una miaka 5 sijui 6 hapa mjini, ina maana hujui hata genge moja la wahuni? Tafuta wahuni ambao ni mashupavu, wana nguvu, wanaweza wakamshika yule Shemtoi wakamminya kisawasawa. Akiminywa yule dogo atasema tu dokumenti ziko wapi, kisha wazichukue watuletee. Na kama tutatumia hiyo njia, dokumenti tutazipata mapema sana. Mimi ndo nakwambia dada, na wahuni hawahitaji pesa nyingi. Ukiwapa milioni 2-3 ushawavuruga akili, wanafanya hiyo kazi faster tu.
Wahuni. Wahuni. Wahuni gani wanaweza kunisaidia hii kazi jamani? Mbona kila nikifikiria sioni wahuni? Naona ni maustazi tu mtaani kwangu.
Sio kweli. Kijijini tu kule kwenyewe kuna magenge ya wahuni. Sembuse huku mjini, town, katikati ya jiji. Acha uongo dada. Wahuni wapo. Hebu fikiria vizuri. Kama unalifahamu genge lolote la wahuni, tuwatumie.
Hata sijui kama kuna wahuni huku. Ehe, nishakumbuka Wajoro. Wajoro wanakaa hapo mtaa wa pili tu hapo juu. Wanakaba wale wakaka walishawahi kunipiga roba ya mbao. Hadi nilikuwa nasikia kabisa haja inatoka inagonga kwenye naniliu inarudi. Inagonga inarudi. Wale wanakaba vibaya mno. Tunaweza kuwatumia wale.
Hakuna kupoteza muda sasa dada. Tuanze hili swala mapema kabisa. Na tenga milioni 2 tu inawatosha wale.
Tena hiyo hapo kubwa sana Matonya. Nakumbuka siku ile walivyonikaba. Niliwapa 5,000 tu, walishukuru, walinipigia magoti, wakanifuta na machozi, wakaniomba msamaha, wakaniambia maneno mazuri kwamba sasa hapa usipite tena bibi, tutakuja kukufanya kitu kibaya. Je, nikiwapa hiyo milioni 2, si wataona mimi kama zali la mentali?
Ya, sasa hii ni kazi na tunataka waifanye kwa weledi. Kwa hiyo wewe kawape hiyo milioni 2, waambie kuna kazi hivi na hivi na hivi, wakimkamata yule dogo wasimuonee huruma. Kama wanaweza kumminya kabisa hadi kiasi cha kutoa nya, wamminye kisawasawa hadi wahakikishe anawaambia dokumenti ziko wapi, ama wanawapatia dokumenti wanakuja nazo hapa.
Okay, sawa. Tena mimi ngoja niende sasa hivi hapa kwa sababu genge lao nalijua. Nikutane nao niwape huu mchongo. Hawataukataa. Milioni 2 wataona kama ni zali la mentali. Lazima watafanya tu hii kazi. Wewe chukua ile barua isome, alafu ujue ni tarehe gani ambayo tumepangiwa kwenda mahakamani.
Mwanangu Shemtoi, mwanangu kuwa nikutume. Nikutume wapi kwa mfalume? Kuna ng'ombe zetu 12, moja yaga kasoro nyani, nyani mkindu tumkindule.
Bikachala ni nyani mkindu, lazima tumkindule. Mwanangu Shemtoi, sasa hivi ni usiku, naomba ukapumzike, mimi nilale ili kesho tufike kituo cha polisi tujue ratiba zinazoendelea. Lazima tujue ratiba zikoje ili siku ya mahakamani ifike haraka tumalize hii kesi.
Lakini Faja, ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe ushindwe kwenda kupumzika kwa bi mkubwa? Mbona Shubira mama yangu kipenzi amekushamehe, amekukaribisha kwa moyo mmoja nyumbani kwake. Sasa mwenzangu wewe ni kung'ang'ania tu huku kwenye magesti, kwenda kwa mama hutaki. Twende bana kwa mama kule, mama kasema uende tu bila wasiwasi wowote. Twende ukapumzike kule.
Mwanangu, jembe langu, chapalamba. Kwanza nikwambie tu, kwanza tayari nishalipia hapa gesti almost one week. Wiki nzima nishalipia nalala hapa. Na kule kwa mama yako kwa sasa hivi sitaki starehe ziniteke mwanangu. Si unajua mama yako anavyojua kubembeleza. Naweza nikaenda kule nikasahau kabisa kwamba nina kesi. Acha nipigwe na baridi peke yangu hapa, ndipo akili yangu itakaa sawa na nitapata hasira kweli kweli za kumnyosha Bikachala.
My mother still love you so much. Mama yangu bado anakupenda sana mjomba Nchumali. Sasa nakuomba leo ukae ufikirie kama inawezekana kesho ukalale nyumbani. Uende kwa mama yangu.
Subira, sidhani kama mapenzi yake bado yako kwangu. Anipende mimi kwa shepu gani nilokuwa nayo mwanangu. Mimi nikuombe tu, nenda kapumzike usiku sasa. Kapumzike, kesho tutazungumza na mie nitalifikiria hilo swala uliloniambia. Nenda kapumzike, tunza begi hilo Shemtoi. Bwana, akili yako ilale kwenye begi hilo. Kama utashindwa kutunza hizo dokumenti, ni heri niachie mimi hilo begi.
Faja, nimekwambia hili begi alibanduki hapa mgongoni hadi siku tutakayokwenda mahakamani.
Kuwa makini.
Niamini, siwezi kulibandua hapa, nimelichapa gundi.
Wasije wakakupora bwana.
Kuniangisha, hakuna wa kunivua hili bana Faja. Niamini, trust me.
Okay, good night.
Haya, poa, usiku mwema.
Na wewe pia.
Okay, shega. Faja, kesho eh?
Nini tena? Wewe nenda kalale bwana.
Haya.
Oya we bi mkubwa, nilikwambiaje? Nilishawahi kukukaba hapa nikakwambia hii njia usipite tena. Leo umepita alafu umeingia hadi ndani. Oya, hizo dharau. Leo hapa tunakutoa mfu.
Kishoka, kama ulishawahi kumkanya leo amepita tena, huyo sio wa kuzungumza naye tena. Nenda kamnyonye jicho.
Huyu sio kuongea naye tena.
Wewe bibi nakumaliza leo.
Raundi hii kanyaga.
Jamani, Wajoro.
Nenda kamnyonye jicho.
Wajoro eh.
Nini? Sema tunakusikia.
Samahanini, mimi sio kwamba nimepita hapa bahati mbaya. Hapana, nimekuja kwa kusudi. Kuna kazi nataka mnisaidie, ndio maana nimekuja hapa.
Huyu snitch huyu bwana.
Sio snitch wewe kweli wewe.
Hapana, sio snitch. Kuna kazi kweli nataka niwape. Kuna pesa hapa kama milioni 2 hivi. Mnisaidie kufanya kazi ndogo tu.
Aise, Kishoka, kama ni mchongo wa milioni 2, hiyo kazi tunaifanya. Nahitaji kuzungumza naye.
Ila Apollo kiongozi wangu, huyu mama ana mchongo kweli unavyomuona? Ana mchongo wa milioni 2 au anatuchoresha? Hawa mama sometime wanakuaga wahovyo ujue. Anaweza akawa amekuja hapa katumwa aje atuchoreshe. Si unajua madili yetu sisi. Kuua mbele mbele, kuchinja, kukaba, kuiba, wizi. Sasa anaweza ikawa ni moja ya mtu mpelelezi akaja kutuchoresha hapa.
Mustafa, najua anaweza akawa mpelelezi, lakini kwa sababu katuambia na mchongo wa milioni 2, tumsikilize. Kama ni mchongo kweli tutafanya, tupate hiyo pesa. Lakini kama sio mchongo, amekuja kutusnitch, basi ataondoka hapa akiwa mfu. Kishoka, hebu mwambie aje asogee hapa.
Oi. I say, we mama, unaweza kusogea hapa karibu uzungumze na mkubwa wetu.
Abe. Kwa nini wananifanyia hivi? Kwa nini? Siku ya tatu hii nipo hospitali wala hawanipi dawa. Kama ni sindano wanichome niondoke. Bado sifahamu mie kosa langu ni lipi? Nimekosea wapi? Kwa sababu nimepewa UTI na Stella. Nikawaambia aliyenipa UTI Stella anakaa sehemu fulani, wamekwenda kumchukua. Wamemleta huku napokaa mie. Stella katoroka, kapitia dirishani. Sasa kama kapitia dirishani, mimi ninakosa gani? Siwezi kumzuia yule binti mdogo. Wai! Waye waye. Waye. Waye waye waye. Waye. Waye waye. Waye. Dr. Sengo, nilikuwa nimekufuata ofisini kwako jana, bahati mbaya Nikakuta ulishaondoka umeenda nyumbani. Kuna mgonjwa wangu ametoroka. Nilimkamata yule binti ambaye ni Stella, ambaye anawachakaza wababu wa watu kwa kuwatia UTI. Nilimkamata na kumleta hapa ili nimpe tiba, lakini cha kushangaza yule binti katoroka, kapitia dirishani. Sasa sijui ana ajenda gani, anataka kutuharibia mababu.
Sasa kwa nini atoroke? Anatoroka kupewa
Dr. Sengo, vipi tena, mbona unaugulia?
Kuna mvutano usiokuwa wa kawaida wa kibofu na vinyanyamshenzi. Nitafutie Azuma. Nitafutie Azuma.
Toba. Sengo, una UTI?